Wapendwa, karibuni leo tupike aina tofauti ya mboga ya mayai kwa ajili ya kulia ugali, wali, tambi au chapati. Karibuni. Kwanza utahitaji mayai au ni mayai ya kienyeji. Utaweka chumvi kiasi chako, lakini chumvi inatakiwa isiwe nyingi kwenye mayai. Halafu utakoroga mayai yako, kisha utayakaanga kama unavyokaanga tu mayai ya kawaida. Unaandaa sosi ambayo ni ya kawaida tu, mchanganyiko wa nyanya, kitunguu, kama unavyoandaa nyanya kitunguu, unakaanga nyanya, kitunguu na kitunguu swaumu ili tupate sosi kwa ajili ya kupika mboga yetu ya mayai. Unaandaa sosi kama hiyo, ile nyanya yetu na kitunguu na kitunguu swaumu. Baada ya kuiva, tukaweka karanga, kitu cha karanga, karanga iliyosagwa tumekoroga na maziwa tukaweka. Lakini pia unaweza kutumia tui la nazi. Huku nazi kwetu hazipatikani, ndio maana vitu vingi tunatumia karanga. Lakini haya ni yale mayai yetu tuliyoyakaanga. Unakata vipande vidogo vidogo hivi kama vya nyama. Sosi yako ikishachemka, unachukua vile vipande vyako vya mayai unaweka kwenye ile sosi kama hivyo. Baada ya kuweka, kwa sababu vyote vimesha hivyo, utachanganya kidogo. Unaruhusiwa kuongeza chumvi. Unaweka na chumvi kidogo, utaiacha kidogo ichemke. Baada ya kuweka mchanganyiko wako na kuongeza sosi yako maji kidogo, utaacha ichemke, halafu itakuwa tayari kwa kuliwa. Hii ni aina nyingine ya upikaji wa mayai. Unaweza kula na chapati, unaweza kula na tambi, unaweza kula na wali, unaweza kula na ugali. Asanteni. Kwa sahani yako itakuwa kama hivyo jamani. Chakula simple, wali pamoja na mayai ambayo yanapikwa na sosi ya nyanya, vile vile tu kama unavyopika mboga ya kawaida. Kwa hiyo ndo sahani yetu na hicho ndo chakula chetu. Karibuni, asanteni, endeleeni kufuatilia chaneli yetu ili kuendelea kujifunza mapishi rahisi zaidi ya nyumbani. Asante, bye.